Kathiran nahmaduk wa nasta'inu bik ya arhamar rahimin. Fasalli daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwa alhabibu alladhi yurja shafa'atuhu likulli hawlin min alahwali muqtahamin. Ilah wa alihi wa sahabatihi ghurri ma yamin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali na ahli zake, pia niwahusie ndugu zangu ambao mumediriki kuitazama video hii, Allah Ta'ala akupeni sehemu ya baraka na ilmu hii iwe sehemu yenu pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe pamoja kwa ilmu hii jalilu na adhim ambayo watu wengi wamekuwa wakipupia kuwa nayo, lakini Allah humpa mtakaye na humnyima amtakaye katika waja wake. Allahu man qad kana fillahi juhudahu, Mwenyezi Mungu amchunge, amemchunga yule ambaye juhudi yake imekuwa kumuelekea yeye Subhanahu wa Ta'ala. Man kana fi ihsanihi yastamiduhu, na ambaye atakuwa katika ihsani yake basi Allah Ta'ala anampa vipawa, anampa, anamuunga mkono katika zile juhudi zake. Ndugu yangu ambaye ni mtazamaji wa channel yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online, karibu sana, karibu sana. Na kama ndiyo mara ya kwanza unatazama channel yetu hii, basi usisahau kugusa neno subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili uweze kupata mengi na mengi zaidi ambayo yatakuwa yanajiri ulimwenguni kwa masala ya ndoto. Hapa itakuwa ni sehemu mwafaka sana. Ulimwengu mzima unakutana MTAVASSY TV Online, na tunaendelea kuongezeka wanachama na ndugu ambao tumekutana katika channel hii. Barakallahu lana jamia. Ikhwan, niwaeleze ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya kusudi kubwa sana hata akatuacha sisi katika ulimwengu wa dunia kwa hekima zake, na pia si kwamba ametuacha tu, ametutupa, hapana, ametuwekea na nyenzo ambazo sisi zitakuwa zikitunufaisha na zikitukumbusha kuhusu maisha yaliyopita, zikituelezea kuhusu maisha yajayo na pia maisha ambayo tumo ndani yake. Nini hasa ambacho kitakuwa kinatueleza haya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Yunus ya kwamba lahumul bushra fi dunya wal akhirah, watu wana habari, wana bishara njema wanapata duniani na akhira. Wafasiri wa Qur'ani wamefasiri vizuri hiyo, wala hapana shaka. Ndugu yangu, tumezoea mara zote tukiwa tunakutana katika akhbari ya tafsiri za ndoto. Tumekuwa tukikutana tukielezana kuhusu mambo mbalimbali ambayo mtu anaweza kuwa ameyaona katika usingizi wake, na tunapeana faida ya kufahamu maana ya yale ambayo yanajiri ndani yake. Leo hii kama title hapo inavyosema, tutakachoshughulika nacho, tutakaye mtazama leo ni mdudu panya katika ndoto ana maana gani? Mdudu panya katika ndoto ana maana gani? Na hili ndiyo itakuwa fatwa yangu ya leo kwa mnasaba wa ilmu, vile ambavyo Allah Taala atakuwa ameniwafikisha. Ndugu yangu, ni kufahamisha ya kwamba wanazuoni waliotangulia panya wamemuona wao kwa sehemu pana sana, na wamemuelezea kwa nafasi zao wao kwa mujibu wa falsafa zao. Nikiwa nazungumza mara nyingi huwa napenda kumtaja Sheikh Muhammad bin Sirin, napenda kumtaja Sheikh An-Nabulsi. Kwa nini ninawataja hawa? Ni miongoni mwa mashekhe ambao walikuwa wamebobea sana. Sisemi kwamba wanazuoni wengine walikuwa hawafahamu kuhusu falsafa za ndoto. Wakina Jaafar Sadiq wamefasiri ndoto, pia wakina Ali bin Abdul Muttalib wamefasiri ndoto, Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhum, wote hawa wamefasiri ndoto rahimahumullahu ta'ala. Sasa vipi ninamtaja Muhammad bin Sirin? Huyu ni mtu ambaye Allah Ta'ala alimpa mauhib kubwa sana katika watu wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana mara nyingi huwa ninamtaja, na yeye mengi katika aliyozungumza alizungumza kwa kunukuu kwa wanazuoni waliotangulia pia, kwamba fulani hii alikuwa akiona kadha maswahaba na alikuwa akiwataja kwa isnadi.
Wana wa falsafa, watu wa ilmu wanafahamu nikisema isnadi, wanafahamu nini na kusudia kwa kauli isnadi. Nikwambie sasa, mdudu panya kama alivyotajwa na wanazuoni, Sheikh Muhammad bin Sirin amemtaja katika hali ya kipekee, na wanazuoni waliofuatia baadaye pia walimtaja panya kama ambavyo mimi nitataja. Mimi nitasema kwa mnajili wa wanazuoni waliotangulia, na nitasema pia kwa minajili ya falsafa yangu. Allah Taala vile alivyoniwafikisha kufahamu, nitakuelezea pia kwamba panya atakuwa anagusa nini na nini katika ndoto. Ndugu yangu, katika ndoto watu wanaona mambo mengi sana, lakini wanazuoni juu ya falsafa hii na kumuona ndoto, mfano Ibn Sirina kama nilivyotaja, anaona katika tafsiri ya panya kwamba katika ndoto ina maana ya mwanamke ambaye si mwanamke mzuri, mwanamke mwenye tabia mbaya. Kwa hiyo ukiona ndani kwako ameingia panya na kula kula kitanda, kitanda kina tafsiri ya ndoa, fahamu kabisa kwamba ndani kwako kuna habari za kuchepukiwa. Yuko mtu ambaye anachepuka na mchepuko umo ndani mwako. Inaweza ikawa katika ndoa yako, kama atakuwa anakula kitanda, na kama atakuwa anarandaranda, basi fahamu ya kwamba panya huyu kwa kurandaranda katika nyumba yako, analoliashiria ni kwamba ndani mwako kuna mtu anataka kuziniwa. Maadhallah, Mwenyezi Mungu aepushe kabisa kutokana na jambo hilo. Lakini twende bitadrijin, shay'an fa shay'an, kidogo kidogo tutafikia tu katika kumtazama panya kwa falsafa mbalimbali. Binti ambaye hajaolewa akiona katika ndoto kwamba panya amemuona binti ambaye hajaolewa, amemuona panya katika ndoto hii, kama atakuwa ameona akiwa anampiga panya huyu kwa nguvu kichwani kwake, basi tafsiri hii mara nyingi hufasiriwa kwamba binti huyu atazungumza kutokana na mtu jambo baya kumhusu. Yaani binti huyu atazungumza jambo baya kumhusu mtu fulani, kwa maana labda katika lugha ya utesi, na vile vile inampasa kuacha. Inawezekana kwamba ni katika tabia zake anafanya hivyo, au inawezekana ni kwamba ndio ndoto inamueleza kwa mara ya kwanza kwamba wewe unafanya tabia kadha wa kadha. Panya, mwanamke anampiga panya kichwani, mwanamke ambaye hajaolewa, binti au hata kama ni mwanamke wa makamo, lakini anapiga panya katika hali hiyo, basi moja kwa moja wanazuoni kama Sheikh Muhammad bin Sirin, Sheikh Muhammad bin Nabulsi pia wote hawa wamesema haya. Nitasema tena pia inatakiwa mtu huyu aache jambo hili, na hii ni onyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili aache, ili asijifanyie mambo mabaya. Wafasiri hufasiri kwamba binti Azba akiona katika ndoto kwamba yeye anazungumza pamoja na panya, kana kwamba anazungumza kuhusu majambo wa kadha wa kadha, basi hii ni dalili juu ya ukweli wake, na jambo ambalo analizungumza lile litakwenda kutimia hivi karibuni. Anaweza akaona mtu anamwambia panya jambo kadha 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 kadha, basi afahamu ya kwamba anachozungumza ni kweli na hicho kitakwenda kutokea katika masiku ya mbele. Lakini tutazame sana, kwa sababu kuna baadhi ya tarehe ndoto husema kinyume. Kwa hivyo napenda kuweka angalizo, kama utahisi kwamba ndoto yako tafsiri yake itakuwa imekuja kinyume, basi utaileta kinyume. Nimesema huko nyuma katika tarehe za mwezi mwandamo, tarehe gani na tarehe gani ambazo ndoto hufasiriwa kinyume. Ndugu zangu, huja pia ikafasiriwa ndoto kwa mwanamke ambaye ameingia katika ndoa. Mwanamke ambaye yupo katika ndoa, na yeye pia anaweza akamuona panya katika usingizi wake, panya akamuona na rangi yake ikawa labda rangi nyeupe, na anapita anacheza pembezoni mwake. Hii kama hatakuwa amemuogopa katika ndoto huyu panya, kama atakuwa hajamuogopa Panya huyu katika ule usingizi wake pale amelala ndotoni, panya amemwona na hakumuogopa, basi hii itafasiriwa kwamba huyu mwanamke ambaye ameolewa ni mtu mpole na atazungumza mambo yenye kuchukiza, yenye kushtusha pia katika maisha yake. Yanaweza yakazuka upande wake mambo yenye kuchukiza na mambo ambayo hayafai kutokea. Yeye ni mwanamke mpole na atakuja kuzungumza au yatakuja kumfika mambo mazito, mambo yenye kuchukiza na yatamgusa moja kwa moja yeye. Na hivyo inasemwa ya kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanamke huyu ataweza kunasuka na yale ambayo ameyaona na yale ambayo yatampata katika siku za maisha yake. Yale ambayo yanahadharishwa katika ndoto hii, basi hakika yatakuja yaepukane na yeye moja kwa moja. Na maana ya ndoto ya panya kwa mwanamke mjamzito, mwanamke ni mjamzito lakini anaweza akaona panya katika ndoto. Tafsiri yake kama akiwa ameona huyu mwanamke mjamzito ndoto ya namna hii, panya anaingia ndani katika nyumba yake na akaishi humo, na yeye akaanza kushughulika kumtoa huyu panya kwa nguvu nyingi, basi inajulisha ya kwamba mwanamke huyu tataaradhu ila wa'akat sihia wa sari'an ma tantahi, wallahu a'lam. Ataingia kidogo katika mikiki mikiki ya kiafya, lakini inshallah katika muda sio mrefu mambo hayo yatakwenda yatakwisha. Ama akiona mwanamke mjamzito ya kwamba panya amekula nguo yake, hii itajulisha ya kwamba itajulisha katika ndoto yake ya kwamba kuna maazimio ya mali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamletea faraja kutokana na hayo ambayo yeye anayaendea kwa hivi karibuni. Huyu ni mwanamke mjamzito. Lakini kuna mwanamume. Watu wananiulizaga, mbona usemi kuhusu mwanaume, unasema tu kuhusu mwanamke mjamzito na kadha wa kadha. Niseme leo basi, mwanaume ambaye ataona katika ndoto yake kana kwamba anampiga panya mpaka akafa, hii inajulisha kwamba huyu mwanaume ataondokana kutokana na matatizo ya mali. Kama mwanamke mjamzito nilivyomzungumza, ataondokana na matatizo ya mali, ana shida ya kipesa, ana hali ngumu, basi itaondokana na yeye inshallah taala. Hii katika maisha yake Mwenyezi Mungu atamfanyia pesa na atampa riziki pana na kheri na riziki yenye kukithiri. Ama akiona mwanaume vile vile katika hali kama hii kwamba panya anakusudia, anataka kumng'ata, anakusudia kumng'ata panya, anakusudia kumng'ata mwanamume huyu lakini haikuweza, basi hii itajulisha kwamba yeye anapita katika hali ngumu, lakini kwa haraka sana hali hii itaondoka, itaondoka kwake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi zaidi juu ya hilo nililozungumza. Lakini mtu anaweza akaona panya wengi. Hii tafsiri ni in general kwa watu wote. Kama mtu ataona panya wakawa panya wenye kukithiri, panya ni wengi na wadogo wadogo, hii ndoto itakuwa inajulisha kwamba huyu mtu ana maadui dhaifu, ana maadui dhaifu, kama vile panya ambavyo hufanya vitimbi katika nyumba za watu wanapokuwa katika hali hiyo. Ndoto hii inachukua tafsiri hapo moja kwa moja ya kwamba wewe una maadui, tena maadui wenyewe ni maadui dhaifu, ndio maana ukaona panya wenyewe wadogo wadogo. Na ukiona panya wakubwa wakubwa, fahamu kwamba hiyo ni hali tete, ni hali tete. Nilimwacha mwanamke mjamzito kusema pale pia inawezekana ikajulisha ndoto ya panya kama ataona tu panya lakini hana activity yoyote, hakuna pilika pilika la shughuli yoyote. Inaweza ikajulisha moja kwa moja kwamba yeye atajifungua mtoto wa kike. Panya pia hujulisha mtoto wa kike. Baadhi ya wanazuoni wamezungumza sana kuhusu mambo ya panya, lakini panya mwenye rangi nyeusi, panya mwenye rangi nyeusi, nini hasa atakuwa anaashiria panya wa aina hii? Tufahamu ya kwamba panya akiwa na rangi nyeusi katika ndoto Tafsiri yake itakuwa inajulisha maadui wenye nguvu au adui mwenye kutumwa kama vile sheitani au mtu kamtumia mchawi au jambazi, na vile mtu ambavyo anaweza akaona kuhusu panya ni hile panya akiwa mweusi, basi itajulisha kuwa ni adui na kuokokana na hawa panya hawa wa sampo hii inaonyesha utapata nusra dhidi ya maadui, lakini hii ni katika uhakika kabisa. Na kama itakuwa ulishindwa kuokokana nao panya wengi hawa, basi moja kwa moja inaweza ikajulisha wewe kupata shida. Na kuona panya mweusi anakung'ata katika ndoto inajulisha kwamba wewe mtu uliyeota utaingia katika hali ngumu ya maisha, na sehemu ndogo sana ya maisha yako, sehemu ndogo sana katika maisha yako, basi baada kwa muda wa haraka sana itaondoka hiyo hali na utaenda katika aina nyingine za maisha. Lakini kuna mtu yeye ametega mtego wa panya katika ndoto, ameona akiwa anatega mtego wa panya. Je, hii inaweza ikagusa nini? Nini hasa hii inaweza ikaashiria kwa kuona kwako wewe unatega panya? Nini hasa ambacho kitakuwa kinasemwa katika ndoto hii? Ndugu yangu, nikueleze jambo muhimu kabisa kufahamu kwamba panya si jambo dogo. Kama unamtega panya, basi bila shaka wewe utamtega mwenza wako, utakuwa unamfuatilia na kujua asirari zake, zile siri siri zake. Unahisi anafanya uzinifu, na kwa hivyo basi unamchunguza ili umkamate katika tabia hiyo. Inshallah, ambatana na Maalim Jafari Mtavassy kwenye tafsiri za ndoto biidhnillahi taala, na hapo tunaweza tukavote, tukapiga kura pamoja, mimi na wewe, ni muda gani tutafanya live usiku, iwe alfajiri saa 11 mpaka saa 12 au mpaka saa 1, ama tufanye moja kwa moja usiku saa 3, saa 4 mpaka saa 5. Ni muda gani zaidi rafiki kwenda live? Hii nazungumza nikiwa nina utulivu sasa, muda tunao wa kufanya majambo yetu inshallah taala, na hii itakuwa ni kila siku. Usisahau kushare na kusubscribe Mtavassy TV Online, uwe nasi pamoja. Barakallahu li walaka.